Jina naitwa Hamza Zubeir Rijal. Ni mshauri na sasa nimekuwa mdhamini katika kituo hichi cha tarehe ya wanavyuoni wa Afrika Mashariki. Kituo hichi tulikianza Ramadhani ya mwaka wa 2021, na dhana nzima ya kuja na kituo hichi tumeona kwamba tarehe za wanavyuoni wa Afrika Mashariki inakwenda songo mbingo. Kwa kuzungumza songo mbingo, kwa kujua kwamba tarehe inategemea mambo matatu: ya maandiko, ya mapokezi ama ya ufukuzi ya machimbo. Sasa tarehe sasa inakuwa yenye nguvu ni ya mapokezi, na tarehe ya mapokezi hakika inakuwa inapotosha, kwa sababu alopokea akimwambia mwingine na yule mwingine ataongeza yake ama atapunguza. Kwa hivyo tarehe ya mapokezi inakuwa na matatizo. Kwa hivyo ikaja dhana nzima kwamba chini ya Maarifa Charitable Center, hii ni kampuni ambayo sio ya faida, tufanye kitu kama hicho. Kwa hivyo tukakaa na kufikiria nini tufanye. Kwa hivyo tukaanza kukusanya picha. Si kazi rahisi kukusanya picha za wanavyuoni. Kuna watu wengine wanazo picha lakini wanaona tabu, na sisi mtu yoyote yule mwenye picha tunamwambia tupe picha yako, tunaiscan, tunamrejeshea. Tupe kitabu ulichokuwa nacho kilichoandikwa na wanavyuoni wa Afrika Mashariki, lakini zaidi tunaanza kwa hapa Zanzibar, anatupa, akishatupa tuna scan, tunamrejeshea kitabu chake. Sasa dira ya kituo hichi, yani lazima tuwe na dira, ni kutunza tarehe za wanavyuoni wetu wa Afrika Mashariki na kutafuta njia za kitaaluma. Kwa hivyo tukishakuwa mmempata shekhe mmoja tuliokuwa naye, jambo kubwa tunalolifanya, tunachukua picha yake, tarehe aliozaliwa, tarehe alofariki, kazi alizozifanya, wanafunzi wake, kama ameandika kitabu au vitabu na vitabu vyake. Sasa kama pale mwanzo umeona tumeanza na Said Ahmad bin Sumait, halafu tumekwenda mwanawe ambao ni mwanafunzi wake, halafu tumekwenda na Sheikh Abdullah Bakathiri, tumekwenda tumekwenda tumekwenda. Sasa tumewakuta baadhi ya wanavyuoni wamefanya maandiko, kuna baadhi hawajakuwa na maandiko. Kwa hivyo tumemchukua yeye alafu na wanafunzi wake na mzunguko mzima, ambapo ukiingia katika mlango tu ukiingia unakuta hiyo. Halafu unakuta hapa penye corridor, kwenye corridor tunaendelea kuwaweka mashehe, halafu tumeweka mashehe na watu waliosoma chuo cha kwanza hapa Zanzibar cha Kiislamu ambacho kikiitwa Muslim Academy. Kisha unaingia ndani, ukiingia unaingia ndani mkono wa kulia. Ndani ya mkono wa kulia tunakuta vitabu vilivyokuwa vikisomeshwa, na vitabu vilivyokuwa vikisomeshwa ilikuwa kama ni syllabus, lakini syllabus iliyokuwa halijatangazwa, lakini ni syllabus. Mtu anaanza kitabu Risalatul Jamia, anakwenda Safinati Naja, anakwenda zake Durarul Bahia, anakwenda hivyo hivyo, vitabu vingine kina Zubad, anaendelea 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 mpaka anafika vitabu kamili vya hadithi, vitabu mbalimbali vilivyokuwa vikisomeshwa vya hadithi, vya balagha. Halafu tunaingia katika chumba chengine, ni chumba ambacho walimu waliokuwa wakisomesha katika vyuo vyetu vya hapa mjini. Si msikiti Barza tu, kuna Mwalimu Abdullah Imani, akaja Mwalimu Abdullah Bakathiri, alafu vile vile tukaweka watu wa tarika, tarika dhikiri, alafu mbali ya watu wa tarika na dhikiri vile vile tumeweka walimu wanawake waliotoa mchango wao mkubwa sana. Mtu kama Sheikh Abdullah Saleh Farsi amefahamika, na nimesahau kusema kwamba pale kuna vitabu vile ambavyo mashekhe walioandika. Kuna kazi iliyokamilika ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi, complete work of Sheikh Abdullah Saleh Farsi, iko vitabu vyake mbalimbali alivyoandika. Sasa yeye mwenyewe anaeleza katika kitabu chake kwamba alomsomesha, alomwekea msingi Ni bibi mwenye asili kutoka visiwa vya Komoro, ni mwanamke na alomsomesha. Kwa hivyo hapa tumeweka pahala ambapo walipokuwa wanawake. Sasa kuna kitu kimoja ambao ni wito wetu mkubwa sana, mtu kwamba anasikia tu anaye mzee wake au alikuwa na chochote kile cha wanazuoni waliopita, basi atuletee, na akishatuletea sisi tutamrejeshea. Sisi tutamrejeshea. Tuna photocopy, alafu tuna scan vile vile, tuna scanner za kisasa kabisa. Kwa hivyo hii ndio kazi yetu, na tuna malengo yetu makuu ni kukusanya hizi taarifa, kufanya utafiti, kuhakiki nyaraka za zamani, kuwasaidia watafiti wakija hapa, wanakuja alhamdulillah, wa ndani na wa nje, na kuandaa machapisho. Tunaposema kunaandaa machapisho, tumeshaanza kufanya kila shekhe kidogo kidogo. Shekhe mmoja tunamwelezea alivyozaliwa, kazi alizofanya, wanafunzi wake, alafu tunaandika kwanza kwa lugha ya Kiswahili, tunaandika kwa lugha ya Kiarabu na tunaandika kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo tunakuwa na nuskha tatu, 3 version za yule shekhe mmoja. Na hichi kituo kinakuwa wazi kila siku isipokuwa siku ya Ijumaa, Yaumul Juma tunakuwa hatufanyi kazi, lakini siku zote tunafanya kazi hapa. Tunafungua kuanzia saa 3 tunamaliza mpaka saa 10. Tunawakaribisha watu wote wa Zanzibari, tunawakaribisha wanafunzi. Mimi binafsi juzi wamekuja wanafunzi kutoka chuo kikuu cha hapa cha Taifa. Walipokuja walichokuwa wanachokitafuta kituo, sio kwamba niliwasaidia kuwapatia kile walichokuwa wakikitafuta, lakini niliwafahamisha zaidi, nikawakuta hata zile mbinu za kufanya utafiti, research methodology, kidogo hawajawiva. Kwa hivyo nilikaa nao wawili, alikuwa mwanamume na mwanamke, kwa masaa mawili tukaongoza. Kwa hivyo ukija katika kituo chetu hichi cha wanavyuoni wa Afrika Mashariki, sisi tutakupa tulichokuwa nacho na wewe ulichokuwa nacho ukatupa, ndio kukiendeleza. Na kama alivyosema, tumeanza mwaka 2021, ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Safari si ndogo, safari ni refu, tunakwenda kidogo kidogo na tunakusanya. Sasa kuna watu wengine wanasema mbona mashekhe wa madhehebu fulani? Sisi hatuendi kwa madhehebu wala kwa nini. Chochote kile ulichokuwa nacho ukituletea ndiko tunakiweka. Kwa hivyo utaona hatukatai hapa, wamekuwa zaidi ni wakishafi, tutapokea wakiibadhi, tutapokea wakishia. Yaani tunasema ni markazi ya wanavyuoni wa Afrika Mashariki wa Kiislamu. Lakini sasa tumekuja tena tunapanua hii kwa lugha siku hizi tunasema wigo, tunasema ni markaz ya Waislamu na wana wa vyuoni wa Afrika ya Mashariki. Kwa hivyo tutakwenda mbali zaidi, tunakwenda hatua kwa hatua. Na tumejitangaza na tumekubalika na ofisi ya nyaraka na mambo ya kale. Wao wamekuwa wako tayari kushirikiana na sisi, tukaanza kuwapa vichache tulivyokuwa navyo, wakatupa na wametupa uwanja kwamba tunaweza kwenda tukachukua tunachokihitajia. Kwa hivyo tumeanza na wao, halafu chini ya markazi yetu hii ya ambayo iko katika vile vile tunashirikiana na Mahadi, ni institute tunaita Mahadi Junaid al-Islami. Katika Mahadi Junaid al-Islami tuliandika jarida journal. Sasa hili jarida tuliloliandika tukalisambaza. Kwa hivyo moja katika tuliowasambazia tumewapa chuo cha Kiislamu cha Morogoro, Islamic University hiyo ilikuwa Morogoro, na wao wakafarajika. Kwa hivyo labda hapo ni hatua ya kwanza. Juzi ilikuwa na profesa fulani hapa alikuja kututembelea kutoka Oman, Tukamzungumzia, akafurahi, akasema na yeye atajitahidi kwa kadri alichokuwa nacho atatupatia. Kwa hivyo tunakwenda hatua kwa hatua. Kwa mtafiti mmoja na mwanafunzi wake kutoka Norway walikuja hapa vile vile tukawakaribisha. Kituo kinakwenda hatua kwa hatua kutokana na malengo yetu tuliokuwa nayo, na kwa kweli 21 leo tuko 22, safari ndo kwanza imeanza. Hii ndio tumepanda mbegu ambayo sasa ndo imeanza kutoa ile kijimche kidogo, shoot ile na radical ile root. Bado mti haujakuwa kamilifu, lakini tunakwenda taratibu, na kama hivyo tumeweka malengo yetu, madira yetu, malengo makuu ili kuifikia ile dira yetu. Kwa hivyo tunakwenda vizuri alhamdulillah, na hatutaki kwenda kwa hatua ya haraka sana tukaja tukajikwaa tukapoteza lengo. Tunakwenda hatua kwa hatua ili tufikie lengo. Kwa kifupi, yoyote yule mwenye chake atuletee. Hapa naweza kukuonyesha kwamba tuna skena ya kileo kabisa ambayo hatupindi kitabu cha mtu. Hii ni skena ya kileo kabisa, hatupindi kitabu cha mtu. Mtu anaweka, tunaweka sisi tu, tunafungua hii, tuna scan. Hii ni skana ya kileo kabisa wakati tunafanya kazi. Kwa hivyo mtu atapotupa kitu chake chochote asione kwamba tutamfanyia nini, tutakipinda, tutakiharibu. Ukishabinya wewe unafungua tu kurasa hii, inajiscan wenyewe, na mwisho ukiklik tu pap, ukiklik kitabu kizima kimeshakuwa compile. Kwa hivyo mtu yoyote asiogope akafikiri kama yale mambo ya kizamani kuweka hivi unamharibia. Hakuna. Hii ni skena ya kileo kabisa ambayo tumeshaanza kuitumia. Kwa hivyo tumefurahi kututembelea hapa katika kituo chetu na kuweza kuelewa harakati zetu hizi, na tunaamini kwamba tutafika mbali, na kila watu wakisikia wakaona hii na nyie kila wakati mje na mkituingizia katika YouTube ndo mambo yanakuwa vizuri zaidi. Natanguliza shukurani kwa jina mimi ni kama alivyosema Hamza Zubeir Rijal, na kukaribisheni nyote kuja kuwa na sisi, kuja kubadilishana mashauri, kuja kutupa mlichokuwa nacho, kuja kufahamu tunayofanya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.